Unatazama Clems TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Kila nafsi ya mja inaongozwa na matakwa ya fikra zilizomo ndani yake, kisha ndiyo wengine kuona na kusifia ama kukerwa, inategemea tu na maudhui ama matendo yaliyotoka kwa muhusika wa jambo. Kama ilivyo kesho, kifo au maradhi, basi ndivyo hivyo yalivyo mafungu saba ya riziki. Hakuna anayejua lini atapata, hakuna anayejua lini kitamuishia, wala hakuna anayejua lini atakuwa na mwisho wa machozi ama maumivu. Riziki yoyote ya halali ni lazima itolewe kwa jasho, lakini vipi kwa wale ambao hawajui hata maana ya kutiririka jasho? Vipi kwa wale wanaoitaka halali lakini urefu wa kamba yao ukawa ni mfupi sawia na siku 7 za maisha ya nzi? Migogoro, maradhi ama umasikini ni baadhi ya vitu vinavyowafanya baadhi ya watoto kuishi katika mazingira dhariri, mazingira ya kulala ubavu na kunywa chai pasi na andazi la Mama Fatuma. Watoto wenye ndoto za kuwa viongozi, watoto wenye nia thabiti ya kupunguza idadi ya vifo vya wanawake wanaokwenda kujifungua kwa maana ya kuhitaji kuwa madaktari nguli. Je, mimi na wewe tunawashika vipi? Au ndio wapite barabarani na nguo zenye matobo kila mahali, kisha tucheke na kuwanyoshea vidole huku tukisema yatima wale wanapita? Je, huu ndio ukarimu tunaojisifu nao kwa nyenzo ya Uafrika?
Sio kwa kile kikubwa ambacho tumekitoa, bali kwa ule moyo ambao tumeuonyesha. Wito wangu kwa jamii ni kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri, lakini kwa kile kidogo ambacho tunakipata tujitahidi kugawana, kwani tunakuwa tunafanya kama sadaka na pia tunatimiza zile amri ambazo Mwenyezi Mungu ametuamrisha.
Sanjari na kujaliwa nuru kwenye mboni za macho, bado wapo watu wanaoona shida na tabu zilizopo kwa watoto yatima au wenye ulemavu wa viungo, lakini simguse popote, na badala yake akaitengeneza heshima kwenye kumbi za starehe bila kupepesa macho au kugeuka nyuma. Jamii na watazamaji,
Kwa mimi nawashauri kwa wale ambao hawana tamaduni ya kuwatembelea watoto wasiojiweza, waweze kuwasaidia mahitaji yao, kwa sababu kuna faida nyingi sana ya kujenga mahusiano bora na jamii pamoja na wale watoto.
kuwasaidia wale wenye uhitaji wa msaada si mpaka uwe mwanamuziki nguli, sio mpaka uwe kiongozi wa nchi au kiongozi wa dini. Msaada hutoka pale penye wepesi wa moyo. Msaada huwa ni kwa yule mwenye kuguswa tu na si kutoa kwa lengo la kuonekana na wengine. Kutoa ni moyo.
Ile tunapoenda kuwasaidia, maana yake tunaenda kugusa sehemu ya maisha yao ambao wao wanapitia.
Kabla ya kuwaza kumfungia mtaa mama fulani anayemtoa mwanawe au kujinadi kwa wengine juu ya uwezo mkubwa wa kifedha uliokuwa nao, ni heri ukakumbuka kuna watoto wasiojua hata kutamka majina yao, wanakula raka moja kwa siku.
Na kila kitu ambacho kinatokea ni kwa makusudi yake Mwenyezi Mungu. Eneo ya Tandale Yemen hapa tumekuja kutoa fadhila zetu au kidogo ambacho tuko nacho kuja kuwafikishia watoto katika mazingira hapa.
Kuna wagonjwa wanaokosa matibabu kwa madeni ya pesa nyingi ambazo wewe unazifanya kama pesa ya vocha kwa Ashura mtumia mkorogo.
Jamii na mtazamaji, jamii na mtazamaji.